Wale ruba sasa wale ndo washatung'ata, yani ile mili mpaka imekuwa na ganzi, yani usikii tena yale maumivu, kwa sababu kila ukichomoa kichwa ukiangalia unaona washikaji wanazunguka wanatia moto mabanda yale, umeona bwana.
Hamsikii tena. Wanakoki.
Watu wengine wametaitika, unakuta wengine wanakula risasi, umeona, kwa sababu pale pia alikopo na raia wa kawaida ambao wao sio wale kama waasi, ila wanakuja kufanya biashara kule za pombe, umeona, wana malaya wanakuja kule kwa ajili ya kufanya biashara. Wale hawakuwaua wale, wakawa wanawabaka, ushaona bwana. Lakini wale wahusika wote wengine wamekula risasi, wengine wamekimbia, umeona, pale wakawa wameweka utawala wao.
Mm.
Lakini siku ya tatu wale wakaingia kwenye gari zao wakatembea, sisi tukachomoka, umeona bwana, tukaenda kwa sababu wametiatia moto mle, na pale tayari kambi ile ishauriwa, na maana hawawezi wale tena kurudi kwa muda ule. Sisi inabidi tujichomoze pale na watu wengine ambao walokimbia sehemu walojificha na wao wamerudi rudi pale, sisi tukapata nguo, umeona bwana, nguo tukapata. Nikamwambia na mwanangu hapa, cha msingi twende katika masuala nini hapa tuchomoke hapa.
Mm.
Tukaenda tukachukua na silaha, mimi nikachukua silaha na ukachukua pia na visu, ushaona bwana, nikapata buti.
Mm.
Basi na
Kwa sasa hapo mlikuwa wangapi hapo?
nipo na mwanangu, yani watu tuko
Wawili tu. Mlikuwa wengi. Kundi lako wewe.
wamerudi wachache wachache, ila katika mimi sasa pale tumebaki wawili kwa sababu ile issue sasa tulikuwa karibuni watu wanne, ushaona, yani wawili, mmoja alirudi ambaye ni mtu ambaye pia alikuwa katika kutuskoti, alafu mwingine akaliwa na chatu, ushaona bwana, tukabaki wawili.
Mm. Mlibaki wawili. Kwa hiyo wawili washakufa. Chatu. Mm. Kwa hiyo mkabaki wawili. Hiyo.
Sasa mimi na Mangushi ndo inabidi tuchomoke pale. Kuchomoka tukapata pia bangi, kuna sehemu ilihifadhiwa, tukachukua, akasema hii tukifika huko tutaiuza, unaona bwana, tuchukue hata chumba gesti tutulie, afu tujue tunafanyaje. Basi sehemu moja kwa moja bwana, tukaja tukapata lift, yani kuna watu wanatoka shamba, umeona, ina maana hapo baada ya kutembea kutwa nzima tukaja tukapata lift ya watu wanatoka shamba na gari ambao haya magari ya kizamani unakuta bodi la mbao, tukapanda mle mpaka tukafika katika kijiji, umeona bwana. Hapo sasa ndo tukafika sehemu inaitwa Mueda, umeona, tukapata sehemu yani vigesti, tukatulia na mwanangu tukapiga maji, baadaye tukatoka nje, ushaona bwana, kwa sababu tayari ile nani yale tuliochukua yale mazagazaga moja kwa moja, unajua mtu si unajua sehemu fulani muuni, ukifika unamwelekeza kwamba na mazingira, tukayasukuma yale yote, ushaona bwana. Tulivyoyasukuma tukapata vichenji vile, tukaenda kuchukua hifadhi, tukapiga maji tukatulia. Sasa mwanangu, tujue tunafanyaje, umeona, tukaa katika huu mji, lakini hela sisi haitutoshi kusurvive hapa, tunatakiwa tuitafute Maputo, ushaona
Mhm.
Sababu Maputo ndo iko mwisho kabisa, yaani ukifika Maputo basi Sauzi ile pale yani. Ushaona bwana, pale vibasi kibao tu vya kutosha, umeona bwana, na watu pale wanakuja tu every day kuja kufanya biashara, lakini pia pale ni bichi kubwa pale, tutafika Beira
Kwa maana yake kwenye ule msitu ulikufa. Baada ya wasije waasi kuja pale. Ulikufa msitu.
pale
Ule mji ulikufa katika msitu.
ule kwanza sio mji, ni watu ambao walitengeneza mazingira yao kwa ajili ya kutafuta riziki zao, lakini wale watu wako kinyume na serikali, ushaona bwana. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ikitokea hivyo basi wanaenda kuitafuta sehemu nyingine na wanaanzisha tena, ushaona. Ina maana wale ni watu wa kuhamahama, kwa hiyo wanaenda kutafuta sehemu nyingine ambaye kuna vitu wanavyovihitaji, wanaendelea tena, lakini ni watu ambao wao maisha yao ni msituni, lakini serikali na wao ni vitu viwili tofauti, na maana wale wanaitwa kama waasi, ushaona bwana, ni watu ambao wanatumia mali za serikali au wapo kinyume na serikali katika maisha yao, kwa sababu wana silaha na wakifika huko watu wa serikali, ina maana kinawaka, ushaona bwana, wale wanaitwa waasi kwa sababu wako kinyume na serikali na wanafanya mambo kama yale. Basi kufika katika kile kijiji tumetulia. Sasa siku ya pili yake ile katika kupita pita tukafika sehemu tukakuta kuna ngoma ngoma ile tusogee tuangalie.
Mhm. Mm.
Kusogea, kumbe pale ni kwa mtaalamu au bwana mganga.
Watu wapo wengi, inapigwa ngoma za asili aina kama ya madogoli.
Mm.
Basi watu wanapandisha mashetani, mganga anafanya yake. Nikamwambia mwanangu, tujisogeze. Tukajisogeza kwa mganga, tumeona watu si wako wengi, na sisi tukawa kama ni watu ambao walofuata hiyo huduma. Umeona, mwisho wa siku sisi tukamwelekeza mganga kwamba bwana, sisi mganga,
Mzee.
umeona bwana, sisi mganga tunahitaji nini? Hifadhi. Ushaona bwana, na tutakusaidia kwenye kupiga ngoma, sisi tunaweza. Ushaona bwana, ili tupate chochote kitu, kwamba tunakuwa tunakupigia hizo ngoma zako za majini, ili na sisi tupate chochote kitu. Mganga akasema freshi. Ushaona bwana, sisi tukawa tunatulia pale, tunalala kwa mganga.
Mm.
Sasa tukakaa pale wiki ya kwanza, wiki ya pili kama kawaida. Sasa tushazoea, wakati mganga shughuli zake zikistop, sisi tunaingia mtaani kupata vinywaji mbili tatu, maana kule pombe haina issue, yani kule pombe hata kukopa unakopa ukijulikana.
Chochote.
Umeona bwana, yani ni sehemu ambayo pombe anakunywa mtoto tu akaanza kuwa na akili tayari anakula tungi.
Ehe. Anapewa. Yes.
Yani ukifika Malawi, Zambia, sijui Msumbiji, swala la pombe, yani mpaka watoto wadogo wanakunywa pombe.
Mm. Na bangi.
Hiyo bangi sasa kule si ndo haina tofauti na huku.
Mm.
Kule ina maana ile pale swala la kuvuta imekuwa kawaida sana, kwa sababu zile nchi pia si ndo wanalima hivyo vitu sana na wanafanya mazao ya kibiashara, japo pale Msumbiji sio sana, maana mzigo unatokea Swaziland, maana watu wanavyojua zile hizo skanka ni zile skanka kama miaka ya karibuni hivi ndo imekuja huku katika manchi zetu hizi, lakini zile zilikuwa kule kule miaka mingi tu. Umeona, huku wamekuja sasa hivi kupeleka, ilikuwa hazipo. Sisi huku tulikuwa tuna mbegu nyingine kabisa. Umeona bwana. Kwa hiyo kule kule ndo ipo, na wale wa South Africa wanachukua mzigo kutoka hapo Eswatini, lakini unapitia Msumbiji, ndo njia nyepesi sana. Umeona, lakini hata huku Watanzania wengi wanajua unalimwa pale South Africa, lakini hata wa South Africa wanalishwa na Eswatini, yaani ndo unapopatikana huo mzigo. Ushaona bwana, lakini huku unasikia hai bwana cha South, lakini hawajui kwamba South sio walimaji kama hao, hao ndo namba moja Eswatini, lakini njia nzuri wanakuwa wanapitia sana Msumbiji.
Kwa maana hata South pia wanatoa mzigo Eswatini. Mm.
Umeona bwana. Kwa hiyo bwana, pale tumetulia, ikaja ishu, umeona bwana, na sisi watu wa kuchangamkia hizo fursa. Ishu bwana, alikuja jamaa mmoja, yeye mtu wa madini, umeona, anatokea tena Tanzania huku huku, yani anatokea maeneo ya Arusha. Sasa pale anataka dawa ipigwe kafara katika masuala yake ya machimbo kama kawaida. Sasa mchongo uliokuja pale sasa, huo ndo hatari.
Mm.
Yani kama huo mchongo sasa tukiufanya ukifaulu huo mchongo sio oya oya. Umeona bwana, mchongo wenyewe inatakiwa maiti ambaye hajazikwa siku nyingi. Umeona bwana, nikamwambia mwanangu, bwana, umesikia? Yaani hilo kafara lake huyo jamaa pia unataka upatikane mwili ambao sio wa siku nyingi. Kwa hiyo inakuwaje? Na jamaa amesema atatoa hela nzuri. Sasa sisi hapo si ndo safari yetu inaendelea kama vipi, tuuchangamkie huo mchongo. Basi bwana, mganga yule akasema, bwana, mnauweza huu mchongo? Akasema sisi tunauweza.
Mhm.
Tukaanza kufanya survey sasa kwenye makaburi, ili mradi
Mko wawili tu.
hapo pale sasa tushapata mshikaji mwingine mwenyeji
Ah, mko watatu sasa. Kwa maana hilo dili mkono.
pale tumemshirikisha mshikaji, yani yeye pale ni mwenyeji ambaye tumeona huu damu yetu tunaenda sawa, tukamshirikisha mchakato na mshikaji ametukubali sana. Ushaona bwana, yule mshikaji tukawa tunapiga survey kwenye makaburi sasa ambaye hajazikwa muda mrefu.
Mm.
Basi kilichoendea bwana, huwezi kuamini bwana, tumekuja kukuta kaburi ambao watu unakuta makaburi yake hizo pale wanazika pale wanazika.
Mm.
Basi tukaja tukagumia sehemu kama mbili hivi watu wanazika, tukamwambia bwana, umeona sasa inakuwaje? Kabla kaburi lenyewe halijatitia hili mchanga kujikandamiza chini, sisi bwana tumpige chepe.
Chepe. Mhm.
Tukishamchomoa kiumbe sisi tuchukue hela yetu.
Umeona bwana, tuendelee na safari.
Mwendelea safari. Mhm.
Basi mchongo ule pale, huwezi kuamini bwana, yule mwanetu ambaye yeye mwenyeji, umeona bwana, miaka ile akatupa sapoti, tukapata machepe bwana. Usiku mida kama saa 8 watu tukaingia mzigoni. Tuna gunia letu ambalo tukimchomoa huyo kiumbe tumweke kwenye gunia. Umeona bwana, sasa bwana Mwenyezi Mungu utatusamehe sisi hapa tunaitafuta hela na hapa sisi hatuna imani.
Mhm.
Yaani imani hapa tulokuwepo nayo sio imani kwamba sijui yani bwana hichi haramu au hichi halali, kwa sababu huwezi ukasema kitu halali ikiwa wewe hauna, yani haramu afu wewe hauna kitu.
Eh, kweli.
Ushaona, inatakiwa upate kitu alafu baadaye ndo useme haramu.
Ndio useme haramu. Kwa maana hiyo ukiwa una pesa, ukitaka upate pesa, unataka kutumia njia yoyote, usije ukasema ni njia haramu kwa sababu huna pesa.
Wewe hauna pesa, sasa uharamu unafika vipi?
Ah, okay.
Ushaona bwana, kwa sababu
Wamekusikia.
umenielewa, umeona?
Eh.
Kwa sababu haiwezekani wewe hauna kitu ndo upo katika utafutaji alafu useme njia hii ni ya haramu. Umeona? Sasa hela hakuna njia ya haramu, yaani ni wewe vile ambao ndo utatia huo uharamu. Na maana wewe ukiipata ile pesa alafu kwenye matumizi yako sasa pale ndo unaweza ukafanya uharamu, lakini kwenye kuitafuta ile pesa, na ndio maana ile pesa inapopelekwa kwenye majumba ya ibada huwa inapokelewa na viongozi wote wa dini.
Mm. Ah, okay. Kwa maana hata wadada wanaojiuza, kitendo cha kujiuza ili wapate pesa, maana sawa na pesa.
Eh,
Kwa maana kile kitu sio haramu.
eh. Kwa upande wa imani, wenye imani zao ile wanaita haramu, lakini kwa mimi ile siwezi kuita haramu.
Mm.
Kwa sababu gani? Ye mwenyewe amejitoa sadaka, huwezi kujua amepata changamoto gani katika maisha yake. Mwingine anafanya hivyo, yani hana chochote ambacho unajua, kama watoto wa kike hao wana changamoto kubwa sana, hasa katika masuala ya kazi, tofauti na sisi wanaume. Wanaume Mwenyezi Mungu ametubariki sana. Unajua mwanamume unaweza ukafanya kazi nyingi sana, lakini mwanamke kazi nyingine zote zina changamoto. Unakuta labda huo umalaya wenyewe anaofanya, unakuta yani ameenda sehemu kuomba riziki, kazi apige, lakini hapo hapo huyo mtu anamhitaji.
Mm.
Ushaona bwana, kila sehemu atakapoenda huyo mwanamke lazima atahitajika, na ili apate hiyo kazi lazima yeye atumike. Sasa inakuwaje? Sasa anafanya vipi ili aishi? Umeona? Sasa si watu tusije tukageuka malaika kufanya kazi ya kuwahukumu watu wakati hizo kazi sio kazi zetu. Hauwezi ukamwita haramu wakati hicho kitu. Si umeona kama kuna baadhi ya viumbe unakuta baadhi ya imani wamesema kiumbe hichi usile, lakini ule wakati wenye njaa sana. Sasa inakuwaje wale ushiba na kulaga?
Ah, weza kuwa
Umeona, ina maana yule ni miayusho tu kwamba wewe uwezekani unasema hichi kitu kisiliwe, lakini ukiwa na njaa sana hicho kitu ndo ule.
ule. Sasa yaani hiyo haileti yani hata mantiki haileti.
Sasa si miayusho hiyo? Mimi huwaga sielewi, japo mimi baadhi ya hivyo vitu sivitumii, lakini siwezi kusema kwamba hichi kitu kipo hivi.
Kwa maana hauna imani hapo.
Imani ninayo, imani ninayo, lakini imani yangu hii mimi naijuaga mwenyewe.
Mm. Mm.
Umeona, kwa sababu nikukuelezea juu ya imani yangu wewe hautonielewa, kwa sababu wewe utataka mimi niwe mtumwa wa kusudia vitu, wakati kuna maandiko mengine yanasema kwamba umaskini yani unaonekana kama faraja, yani kwamba tajiri kuingia kwenye ufalme wa mbingu ni ishu kuliko ngamia kupenya tundu la sindano. Ni mtu ambaye anatengeneza majumba ya ibada, wewe unaingia mle unafanya ibada, yani huyo mtu kuingia kwenye pepo ni ishu kuliko wewe unaingia mle hauna kitu afu unatoa jelo eti wewe ndio ishu. Umeona?
I see.
Au mtu anachukua mali zako umwangalie eti kwa sababu kwa Mungu huyo ana ishu, alafu wewe ndo nani.
Mm.
Mimi naona hiyo sio ishu. Kwa sababu gani? Yaani unanifanya mimi umaskini ni uone neema, wakati umaskini ni laana. Ndio maana kuna mtaalamu mmoja Bwana Bill Gates anakwambia kabisa kuzaliwa inawezekana, kwa sababu yaani kuzaliwa maskini inawezekana kwa sababu inawezekana wazazi unakosa huko nyuma lilifanyika mpaka na wewe ukazaliwa katika hali hiyo, huwezi kujua. Umeona bwana, mzee alikuwa mvivu, lakini kufa maskini huo ni upumbavu.
Eh, kweli kweli. Hata kama umezoea maskini, huwezi ukafa maskini.
Na lazima upambane yani mpaka mwisho.
Lazima upambane.
Ndio maana sisi tunasema kwamba kuna hatua tatu za upambanaji, yaani unapambana, unakipata, unakitumia na unakiacha. Unapambana, ushaona bwana, unakipata tu Afu hapo hapo muda wako umefika, unakufa, unakiacha, afu unapambana, afu usikipate na muda umefika unaondoka.
Tuende kwenye nani makaburi kwa mfukuo.
Tunapiga chepe. Piga chepe, piga chepe. Kumbe kuna watu wameusoma ule mchezo. Wakati sisi tunachogea piga sana, ilipofika tulitoa changa mpaka 10 kasoro.
Wanawachora tu.
Tumechomoa lile dude la nani hilo jeneza, tumelipasua, nikavua koti, nikachukua saa, mwanangu kachukua foengo. Si unajua makaburi ya wenzetu, umeona bwana, yanapendeza, mtu anazikwa kama kalala.
Mm.
Ushaona bwana, sisi tukachukua vile vivalo kwanza. Kuchukua vile vivalo, sasa yule mwanetu ndo tumempa msala amweke huyo kiumbe kwenye gunia. Sasa tulivyosikia ile nyamnyamia ya watu, tukamwambia wewe mwanangu, mrudishe marehemu kwenye sanduku, kwa sababu kama kuna watu wananyatia sehemu, mshikaji mbishi, yani kashapagawa, kashakula, kuna vipombe huko vikali vikali vya ajabu ajabu, mwamba haelewi. Mwisho wa siku mimi nikamwambia mwanangu, Mwangushi, tusogee, mimi naona kama hapa sio issue. Jamaa kwamba akawa bado anamuingiza, yani ile tunasogea tu lile eneo zile, jamaa amefika, wakaja wakamtaiti. Kuja kumtaiti mwanangu, inabidi jamaa tunaona kabisa anachezea yale machepe, sasa ndo anasulubiwa yeye. Afu mwisho wa siku adhabu alopewa amvishe marehemu tena nguo, afu sasa ndo tushakimbia na makoti na amrudishe katika mazingira yake. Umeona bwana?
Anyi imeshasepa na mazingira ya marehemu.
Sasa tupo kwa mbali yeye ndo yuko na marehemu, sisi mbishi, tumemwambia mwache marehemu kwenye makazi yake, kagoma kwenda.
Eh.
Yeye anajifanya na force amuingize kwenye gunia asepe naye.
Ili asepe naye.
Tukamwambia bwana, sikiliza. Sasa bwana, tunajikataa, tunaona kama mbona hapa kama kuna watu wananyemelea, kumbe kweli ile sehemu watu washaanza kutamba.
Mm.
Umeona bwana, kwa sababu tayari unajua kushaanza kucha. Yaani kuna watu wengine mishe unajua wanaondoka mapema sana.
Ile yenyewe mlipiga mpaka kunaanza kukucha.
Yaani tu si unajua changa lile nyingi mpaka kuja kulitoa sanduku, afu sasa pia hatukwenda mapema mapema, tumesubiri usiku kidogo, mida ya wanga ile.
Kwa kweli. Mm. Usiku uko ushaingia sana, ushaenda
Usiku ushapendeza. Basi inabidi pale bwana jamaa yule akataitika na moja kwa moja. Na sisi uzuri ile hela tulikuwa tumechukua advance kimtindo, tukifikisha hiyo kazi anamalizia.
mapema. Ah, ndo anamalizia.
Umeona bwana? Na sisi pale tumeshachukua kiasi kadhaa, umeona bwana?
Basi.
Kwa sababu ya jamaa kwa hiyo shughuli alikuwa anatoa bei gani? Yaani kwa hela ya Kitanzania bwana alikuwa anatoa 500,000. Ushaona bwana? Sasa sisi tumechukua 250,000, umeona? Na hiyo kazi ni ngumu hiyo, kwa sababu utafanyaje? Kwa sababu pale ina maana ile kazi sisi tumeifanya kwa sababu tupate hela, na hiyo hela ni ndogo sana kuliko ile kazi, ila tumechukua ile advance, umeona bwana, na tushagawana. Ikipelekwa ile kazi jamaa amalizie. Sasa bwana, nikamwambia mwanangu tunyanyuke. Kunyanyuka bwana, sisi bwana usiku ule ule, yani kabla ya kuja kucha, inabidi kile kijiji tupotee, kwa sababu atataitika yule bwana, ataenda atamtaja mganga.
Eh,
Akimtaja mganga watatakiwa walikuwepo.
jamaa anataja nyie.
Afu sisi ukiangalia pale sio mazingira yetu, sisi tukachomoka. Umeona bwana?
Mm.
Moja kwa moja tukafika kuna kijiji fulani, umeona bwana, kuna bi mkubwa mmoja anaishi mtu mzima, umeona pale wa analimalima, kuna matunda fulani, sema jina kidogo yamenitoka. Yule bibi kama ana bustani bustani zake. Sasa tulivyofika pale, tumefika katika kibanda ambacho kina mifugo. Ushaona bwana, anafuga nguruwe, anafuga bata. Kwa hiyo tumefika kwenye kile kibanda kuangalia direction kwamba kuna huyu bibi hapa, tumemuona yule bibi, lakini sasa kuna mtu mwingine. Baadaye sasa tukaja tukajitokeza, yule bibi akaja akatupa hifadhi. Kutupa hifadhi yule bibi, inabidi sisi pale tutulie karibuni siku 5. Unaona, bibi akawa msosi mle mle ndani na tukampoza chochote kitu, yule bibi akawa anatupikia msosi, ila msosi wenyewe bibi mle tukamkuta anapanya amejaza ndoo nzima kakausha.
Ah. Ehe.
Anaitwa dagaa mchanga. Ana panya kawakausha, umeona bwana, ila kwa sababu ya sisi Wageni. Umeona bwana, hajui kama vile vitu tunakula au vipi. Na sisi tukaona hapa tusimletee malingo bibi kwa sababu kutufadhili, ila kwa siku hiyo akaenda kutuchukulia mboga ambayo kwa kule ndo ina heshima sana, akaenda kutuchukulia konokono. Wale konokono kule wanatolewa, wanakaushwa, wanakuwa kama filigisi, wanakuwa wanauzwa kwenye mifuko. Yaani hiyo mboga ndo mtu anakuwa amekuheshimu sana. Yaani kama sisi watu wa pwani, mtu akifika ukichinjiwa kuku ndo wale unapopata hiyo minofu ya konokono.
Eh.
So mchezo akirostiwa konokono, akirostiwa so mchezo, yani kama filigisi.
Mm.
Ushaona bwana, tukawa tunapiga pale.
Ehe.
Mwisho wa siku inabidi pale sisi tuangalie ustaarabu, tutafikaje hii ishu, tunatakiwa tufike Maputo. Ndio bibi sasa pale akaja akatupa uelekeo, tukachomoka naye yule bibi. Unaona, na kwa zile tushasogea sana na kile kijiji ambacho cha Nele Majanga, tukaja tukapata kibasi cha kuelekea wapi? Maputo. Maputo bwana, sisi tukaja tukaingia usiku siku hiyo. Tulipiga usiku moja kwa moja sisi tukaenda tukachukua sehemu rumu tukatulia pale. Sasa tauni hapa tunaitafuta bichi Beira, ushaona bwana. Tukaja siku ya pili yake tukaingia bichi Beira, tukakuta pale sasa pale shughuli za uvuvi pale, uvuvi pale unaendelea yani, ushaona bwana. Pale tukakuta watu wa kutoka kusini kusini huku ambao watu wa unajua Makonde wataalamu sana wa kuvuavua, na ukiangalia ile Msumbiji ile yao na wataalamu sana mambo ya uvuvi. Basi na sisi tukajichanganya bichi na kule sasa bichi kuna watu wanaishi kule kule bichi, ushaona hao bwana, hao maisha yao bichi yani, umeona yani mchanga yani huku juu huku wanafuata mahitaji tu, lakini kule ndo maisha yao. Kwa hiyo pale sisi tukajichanganya pale, tukaingia tena pale kwenye swala la uvuvi ili tumeki tena pale tuendelee na safari yetu.